Sisi tuna changamoto moja, sisi kama madereva. Changamoto tunazipata sana kwenye mikataba, maana sisi tunaishi kwa mikataba. Tunachukua pikipiki za watu, tunachukua mikataba, lakini mikataba ile inakuwa inatubana sana, kwa sababu tukiangalia sisi ndio tunajitafuta. Kwa hiyo tuko naomba kidogo tuangalie kwa hapo jinsi mikataba kutuwekea sawa, maana inatubana sana.
Mfano wa shida ya mikataba ni nini?
Sometimes unaweza kupata ajali. Unaona? Mkataba unatakiwa usimame, bosi mwingine aelewi, asimamishe mkataba. Anakuambia huko kupata kwako ajali ni wewe. Unaona? Kwa sababu ukija kuangalia wewe unatakiwa jitibishe, chombo itibiwe, irudi kwenye uimara, na wewe inakuwa inakubana. Unaona?
Nyinyi hapa Kigoma mkataba wa pikipiki kama hivi una miaka mingapi, miezi mingapi?
18.
Miezi 18. Miezi 18 ndio umerudisha hela.
Kila siku 10,000 mheshimiwa.
Eh?
Kila siku 10,000. Kwa miezi 18.
Kwa miezi 18 ambayo inakuwa shilingi ngapi hizo?
Kama milioni kibageni hapo, kama milioni 5.
5,400,000. Na boda ni kiasi gani?
Milioni 3
3,250,000.
Milioni 3.
3,250,000.
Lakini baada ya mkataba
Pikipiki inakuwa mali yako hiyo.
Baada ya mkataba
ndio, lakini unakuwa umelipa milioni 5. Lakini boda ikiharibika, yani ukipata ajali,
ukipata ajali inategemeana na roho ya bosi, lakini asilimia nyingi mabosi zetu sisi wenye roho ngumu.
Hii ni sauti ya chama cha ACT Wazalendo inawatangazia wananchi wote wa maeneo haya kuwa kesho tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara katika kata ya Kitongoni, viwanja vya Madrasa Ghazali pale Ujiji.
Anakwambia hivi, hiyo ni juu yako, mimi nahitaji hela yangu. Kwa hiyo sasa inakuwa inakubana, una familia, unaona, una mke na watoto, pengine pikipiki mbovu, wewe umeumia, kuja kuangalia hiyo hela ikizi, alafu unajikuta unatoa hela nyingi.
Shughuli zitaanza mishale ya saa 8 mchana hadi saa 12 jioni.
Kwa hiyo tuko naomba tusaidie kwa hilo. Na mwisho wa siku unanyang'anywa.
nyinyi mapendekezo gani? Yaani nikitaka mniambie suluhisho ambalo mnadhani ni sahihi ni lipi?
Suluhisho lilikuwa sahihi mheshimiwa, kwanza tupunguzie. Kwa sababu sisi ndio tunajitafuta, hatuna kiwango cha kula, hatuna milioni 3 ya kusema tunaenda dukani tuanunue benzini. Tulikuwa na uwezo, tulikuwa tunaenda. Lakini tunaenda kukopa kwa ajili tupo na simu siku tupande tutoke sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Unaona sasa tunapandaje? Kwa hiyo unajikuta unatubana sana, tupunguzie kidogo. Hata mimi.
Una ushauri gani kwenye hilo?
Mimi ushauri wangu, kama kuna uwezekano, tulikuwa tunaomba mikataba wewe unatukabidhi wewe mwenyewe tuweze kuipambania. At least unaweza ukatupunguzia, kwa sababu hata ukisema uongee kwenye halaiki ya watu, mtu ni mali yake, hawezi kumconfirm mawazo yake.
Ndio, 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 ndio.
Lakini kama hivi tunakupa wewe mawazo yetu sisi, ukitupa si wewe mwenyewe unaweza kutupunguzia.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Maoni yetu si
Haya, nimelichukua hili. Zenu nilikopita nimekutana na changamoto ya mikataba. Mnayo hiyo changamoto hapa Kitintale?
Tunayo
Hebu nielezee kidogo.
changamoto ya mikataba hapa. Tunachukua mikataba kwa watu ambao ni watu binafsi. Tukishachukua mikataba unakuta tunafanya kazi tunayofanya ni tunafanya kazi kwa mfano kwa mwaka na miezi 5 au 4, ambapo kutokana na bei ya pikipiki ambao wanakuambia wanapanda bei. Tukienda kule tulikuwa tunafanya kwa mwaka, sasa hivi tunafanya kwa mwezi nani, mwaka mmoja na miezi 5 au 4. Alafu isitoshe tutafanya kazi ukafika kipengele kwa mfano miezi 10, kwa sababu ni kazi ya mkataba wa mtaani tu, sio mkataba ambao ni halali ninavyojua mimi. Mtu anafikisha miezi 10, tajiri anafanya maamuzi hapo kwa hapo, anakunyang'anya pikipiki, pesa ambayo umetafuta anachukua. Kwa hiyo tunajikuta tunafanya kazi bila mafanikio, tunafanyia wao.
Mnawafanyia wao kazi.
Kwa hiyo hatujapata bosi ambaye anaweza kutudhamini sisi bodaboda kwa nia sisi tufanyikiwe. Tunapata bosi ambao ni matapeli, unajua kutapeli sisi. Kwa sababu hapa tukisema hapa katika asilimia wote tunafanya kazi hapa ndio kwa asilimia kubwa. Wengi sio mikataba. Tushakwepa sana kwa sababu tushadhulumiwa sana hela. Mheshimiwa, yaani tumeshadhulumiwa sana hela. Tunafanya kama mimi nimefanya kazi miezi 8, bado miezi 4.
Hapo kachukua hela. Kachukua hela.
Kachukua pesa, kachukua pikipiki, kauza. Kwa hilo swala niliogopa mpaka leo imekuwa ndio na kwangu. Mtu akinipa pikipiki mkataba naogopa. Kutokana na nini? Mkataba tutakuwa tunafanyia mitaani, afu mkataba unakuwa huna hata mwanasheria. Kwa hiyo tunakuta tunafanyia bure. Kwa mpaka sasa hivi hiyo changamoto imetukaba sana sisi bodaboda. Kwa kama ni msaada naomba tusaidie kwa hilo.
Asante sana. Hili nadhani ni jambo ambalo inabidi tulifanyie kazi kubwa sana ya kisiasa hili, sababu mnaumia mno.
Sana sana.
Nimeambiwa kila mahala hili jambo la mikataba ya boda, na boda inauzwa 3,300,000.
Na
Wewe ndani ya miezi 18 au miezi 16 inatakiwa ulipe zaidi ya milioni 5.
ndio na
Si ndio iko hivyo? Sasa hii inawarudisha nyuma sana, na ni jambo ambalo mimi nitalifanyia kazi kwa karibu sana.